Augustino, mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini, lakini mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Leo kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma yani PIC imefanya ziara ya kutembelea shirika la reli Tanzania TRC na kupata taarifa moja ya uwekezaji ambao serikali imefanya na inaendelea kufanya kwenye mradi huu wa SGR, lakini pia kwa maana ya roti zote, lakini pia tumepata taarifa ya hali ya uendeshaji wa treni hii ya mwendokasi ambayo imeanza hivi karibuni kuanzia ambayo inaanzia hapa Dar es Salaam, kituo cha Magufuli, inaenda mpaka Morogoro kituo cha Jakaya, lakini pia na kuelekea mpaka Dodoma kituo cha Samia Suluhu Hassan. Kimsingi uwekezaji wote mpaka sasa ni zaidi ya bilioni dola za Kimarekani bilioni 10, na uko stage tofauti tofauti kwenye roti mbalimbali. Lakini kwa kweli uwekezaji ni mzuri. Tumeona taarifa yao kwamba tangu operation hii imeanza ya treni ya abiria mpaka sasa hivi TRC imeshakusanya zaidi ya bilioni 20, fedha ambazo ni nyingi kimsingi, lakini inategemea kukusanya hela nyingi zaidi, mapato mengi zaidi baada ya kuanza kwa usafirishaji wa mizigo. Kama mnavyojua reli yetu hii tunaita ni reli mseto, kwa maana kwamba itasafirisha abiria lakini pia itasafirisha mizigo. Sasa ukiangalia kwenye usafiri wa reli hasa reli ya namna hii ya mseto, mara nyingi mapato yatokanayo na abiria huwa ni asilimia ndogo tu, asilimia kama 20 hivi, wakati mwingine chini hapo. Asilimia 80 na zaidi mara nyingi inatokana na usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo na TRC imetueleza kwenye taarifa yao, wamejipanga kwamba kuanzia mwakani Januari au Februari wataanza kusafirisha mizigo kwenye reli hii, kwa maana kwamba mabehewa ya mizigo yatakuwa yamefika kuanzia mwakani Januari au Februari. Kwa hiyo wataanza kusafirisha mizigo. Maana yake nini? Hapo tunategemea kama mapato yataongezeka zaidi ya mara tatu yale ambayo yameshapatikana. Kwa maana kwamba kama haya yaliyopatikana tunashuhudia na asilimia 80 au asilimia 20, haya bilioni 22 za abiria, naamini mizigo ikianza, na watu wengi wana hamu kubwa sana mikoani huko, wana hamu kubwa sana, wamechoka kutumia malori ambayo kwanza yanaharibu barabara, lakini pia yanaharibika yenyewe barabarani, lakini pia ni gharama kubwa zaidi ukilinganisha na kusafirisha mizigo kwa SGR. Kwa hiyo tunaamini kwamba wafanyabiashara wengi na Tanzania wamesubiri fursa hii, na kuanzia mwakani mapema na mapato ya shirika hili yataanza kupanda kwa kasi kubwa kupitia mradi huu wa SGR.
Any question?
Swali.
Au niongezee kidogo kingine?
Sasa aulize alafu unganishie kama mwendelezo. Uliza swali.
Uliza swali.
Ongeza sauti.
Uliza swali kwa.
Leo kamati ya Bunge ya Uwekezaji Mitaji ilifanya ziara katika shirika letu la reli TRC. Katika ziara yake imefanya mambo matatu. La kwanza, pamoja na kupokea taarifa, imepongeza uwekezaji mkubwa wenye tija uliofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kama kiongozi mkuu wa nchi yetu. Kamati imeridhika kwamba uwekezaji uliofanywa katika sekta hii una tija kubwa kwa taifa letu, kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kamati imefurahishwa na mipango pamoja na utekelezaji na jinsi ambavyo tumeweza kutumia fursa za kikanda. Tanzania kama nchi yenye bahati inayozungukwa na nchi karibu 8 zisizo na bandari, jinsi mikakati inavyowekwa kujenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma kwenda mpaka Mwanza, takribani kilomita 2300 kwa sasa, ambapo takribani dola bilioni 10 sawa na trilioni 27 za Kitanzania zimewekezwa. Kwa kamati cha kwanza imeridhishwa na imefurahishwa. Jambo la pili, kamati imetoa maelekezo na ushauri wa namna ya kuharakisha vipande vilivyobakia, na hii ni baada ya kipande cha kwanza na cha pili Cha kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kukamilika kwa mafanikio makubwa. Sasa imeelekeza vipande vilivyobakia vikamilike haraka iwezekanavyo ili tuanze Watanzania tuanze kunufaika kwa maana ya abiria pamoja na kubeba mzigo ili tupate faida kubwa kama nchi. Lakini tatu, wamepokea mipango ya baadaye kwamba nini tutakifanya kwenye sekta hii, nini tunategemea kukifanya kwa baadaye, lakini pia wametaka kujua muunganiko kati ya sekta hii na sekta zingine. Na mimi nilikuwa niko pamoja na kamati kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mbarawa Makame, nikawaeleza kwamba serikali hii inajenga kilomita hizo ambazo tumezitaja za kilomita 2300 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka Kigoma, lakini haiishii hapo. Pia inafanya maboresho ya bandari zetu, bandari za Dar es Salaam, bandari za Mtwara, bandari ya Tanga pamoja na bandari za kwenye maziwa karibu zote. Ukienda ziwa Tanganyika tunafanya maboresho makubwa kwenye bandari zetu. Ukienda ziwa Nyasa tunajenga bandari mpya Mbamba Bay. Ukienda ziwa Victoria tunajenga bandari ya Kemondo kule pamoja na Bukoba pamoja na bandari ya Mwanza. Zote hizi ni kuhakikisha mzigo unaotoka bandari kuu ya Dar es Salaam na bandari zingine kwenye bahari ya Hindi unaweza kufika kwenye maziwa hayo na kwenda ng'ambo kirahisi. Lakini nikawaeleza pia serikali hii imeweka zaidi ya trilioni 1 katika kujenga miundombinu ya meli kuanzia ziwa Tanganyika ambako tunajenga kiwanda kikubwa cha au cherezo ambayo tunakwenda kujengea meli zenye uwezo wa kubeba meli mbili za tani 5,000 5,000. Lakini pia tunakwenda kujenga meli nyingine mpya ya mizigo ya tani 3,500 katika ziwa Tanganyika. Lakini pia kama haitoshi, Dr. Samia ameidhinisha fedha ya kufanya maboresho au ukarabati wa meli takribani zote zilizopo katika ziwa Tanganyika, ikiwemo meli ya Liemba, ikiwemo meli ya Mwongozo pamoja na Sangara. Pamoja kama hiyo haitoshi, bado serikali hii ya awamu ya sita kwenye ziwa Victoria imetenga fedha ambayo tunakwenda kuanza ujenzi wa meli nyingine kubwa ya takribani tani 3,000 pamoja na kwenda kukamilisha meli ya MV Mwanza hapa kazi tu ambayo imevuka asilimia 97 na kukarabati meli za kutosha. Kwa hii maana yake ni connectivity, integration ya transport au intermodal transport. Mzigo ukitoka nje ya nchi unakuja Dar es Salaam kwenye bandari yetu, unakwenda kwenye reli, unafika Kigoma au unafika Mwanza, meli inasafirisha kwenda ng'ambo ya pili. Kwa haya ni mapinduzi ya kwanza makubwa ya usafirishaji katika nchi yetu. Huu ni utekelezaji wa kwanza wa fursa za kiuchumi na uchumi wa kijiografia katika ukanda wetu huu. Na hii ndio reli ndefu kuliko zote katika ukanda wa Afrika na reli ya tano ya SGR kwa upande wa dunia hii yote.